Mtazamaji wa Thamarat TV, nakusihi tu kwanza, kama bado huja subscribe, subscribe channel yetu Thamarat TV, alafu bonyeza kuna kikengele pale. Ukibonyeza kikengele kile, basi itakupatia fursa ya kuweza kupata update zote zile ambazo itakuwa zinawekwa au zinatumwa ndani ya Thamarat TV. Na kama ilivyo kawaida katika pishapisha zetu katika jiji la Dar es Salaam, tumepita tu maeneo ya Buguruni, Malapa, ana wapo wasanii ambao wanaishi katika maeneo haya, waimba kaswida wanaishi katika maeneo haya. Inawezekana wapo katika mazingira ya uswahilini au mazingira ya kawaida, lakini tu tutaweza kufahamu nani ambaye tupo naye kwa siku ya leo. Basi ungana nami mpaka tamati. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina, na nipo naye huyu wanamuita Rahma Kigola. Rahma, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona kama unasinzia hivi?
Amna, kawaida.
Vizuri au unaogopa maiki au kamera?
Amna, siogopi, nipo kawaida.
Mtazamaji hamjui Rahma nani, unamjulisha vipi kama mimi ndo Rahma Kigola? Kwa sababu Rahma wapo wengi, au sivyo?
Tumsifu tumwa wetu, tumwa alo tujilia, alo rehema kwa watu, watu wote wa dunia.
Kwa nini umeamua kujitambulisha kwa kaswida hiyo, Rahma?
Kwa sababu ndo kaswida iliyonitangaza.
Ina maana hiyo ndo kaswida yako ya kwanza kabisa kuimba?
Eh, of course.
Ulishirikishwa au wewe mwenyewe ndo ulioimba?
Nimeimba mwenyewe.
Nani alikutungia?
Alinitungia baba yangu.
He, kwa nini akutungie baba?
Eh, ndo katunga, mimi sijui.
Ah, kwa hiyo wewe kazi yako kutia sauti.
Eh, mimi naimba tu.
Kufikia sasa kaswida ngapi ambazo umeimba wewe kama Rahma mwenyewe kabisa bila kumshirikisha mtu?
Kaswida kama nne.
Kama nne, zikiwemo
Tumsifu Tumwa wetu, Lailatul Qadr na Twendeni Hija na Idi Mubarak na Ramadhan. Tano.
Kwa hiyo zipo kwenye album?
Kwenye album zipo chache, hizo mbili hazipo, hiyo ya Hija na hiyo ya Idi Mubarak.
Ulianza lini kazi hii ya Rahma kuimba kaswida?
Nimeanza mwaka wa majuzi, I mean, 2015 na hisi.
Upo kwenye management? Yaani kuna mtu ambaye anakusimamia katika kazi zako?
Eh, baba.
Kila kitu, audio, video?
Eh, akishirikiana na producer Minyo.
Wa wapi?
Yupo jirani tu hapo, ana studio.
Rahma ni mtunzi wa kaswida au ni mwimbaji tu?
Rahma mi mwimbaji.
Kwa hiyo hakuna kaswida yote ambayo umetunga?
Hakuna.
Kwa nini? Kwa nini umeamua kuwa mwimbaji na sio mtunzi, au kipaji tu ndo kimekisogeza upande mmoja?
Amna, mambo tu taratibu yanaenda.
Kwa hiyo malengo yako ni nini baadaye, au pengine baada ya miaka kadhaa?
Nije kuwa mtu tofauti na mimi, niwe msanii kidogo, nilikuwa juu zaidi ya hapa.
Rahma, kuna wasanii wengi au waimba kaswida wapo wengi sana. Kipi ambacho kinakutofautisha wewe na wasanii wengine au na waimba kaswida wengine?
Mimi naona hakuna tofauti.
Kabisa?
Ndio.
Sasa kama hakuna tofauti, si utabaki hivyo hivyo tu mpaka milele?
Mtihani wallahi.
Yaani namaanisha hivi. Okay, unajua kama unafanya kitu kuna ile kufanya kama unakuwa na unique, yani unakuwa kitu chako special kabisa, yani una style ya kwako kabisa. Rahma na style gani ambayo inamtofautisha na mtu mwingine, au na wewe una copy na kupaste?
Wala mi sikopi.
Sasa uspecial wako upoje?
Mi kwanza napenda kufanya tu mwenyewe binafsi, yani mwenyewe mwenyewe, sitaki kushirikishwa kushirikishwa hivi, ila ndo nitafanyaje? Kwa sababu waimbaji wengi wanataka kidogo hata sauti yako iingie, lakini mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo pia ningekuwa peke yangu peke yangu, ningekuwa ninajiongoza mimi mwenyewe. Sema hali ngumu.
Na vifigisu figisu ati Rahma sauti anayoimba sio ya kwake, anaiga, kuna mtu anaimuiga.
Ah, mimi siigi, siigi.
Za kweli hizo? Msanii gani ambaye au nani ambaye alikuvutia kabisa? Mtu gani ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kuimba kaswida?
Hamna, mwenyewe tu, kwa sababu sauti ninayo na naimba hivyo hivyo, nikaamua tu niimbe.
Ulijijuaje kama wewe una kipaji?
Najua sasa si mwana madrasa bwana, alafu sauti ipo, kwa hiyo kwa nini nikae nayo kimya? Niamua tu bora niimbe.
Lakini si madrasa wapo wanafunzi, lakini wengine hawaimbi, au sivyo? Kwa nini wewe uliamua uwe watu au miongoni mwa watu ambao wanaimba katika madrasa?
Mi hapo sina majibu, kwa sababu mzee wangu ndo kani, yani ndo kani ananiconvince sana niwe naimba imba kaswida.
Kwa mpaka saizi bado unasoma?
Madrasa.
Ni mwalimu eh?
Eh, mwanafunzi yani, kwa sababu madrasa ipo chuoni hapa, ndo mwanafunzi tena, bado nipo chini ya mashekhe.
Kwa hiyo husomi lakini ni mwanafunzi.
Ndiyo.
Du. Wanafunzi wao wa vipi?
Kama hivyo ninakuwa chini yao nawaongoza wasichana wenzangu, maana sisi hapa tuna piga piga dufu za kina mama, kwao tunakuwa mimi ndo kama kiongozi.
Kwa hiyo ina maana kando na kuimba kaswida, kazi nyingine ni ipi ambayo unaifanya?
Napiga dufu.
Tu?
Ndiyo.
Hakuna chingine?
Ndo tuna make up watu uso tu, tunajaribu jaribu, tunajipatia 2,000 3,000, maisha yanaendelea.
Kaswida Rahma, unaimba kama burudani au unaimba pia kama kazi?
Kama burudani na pia kama kazi, lakini sichukulii sana kama kazi kwa sababu maslahi yenyewe mtihani. Kwao naimba tu kwa sababu ujumbe wafikie.
Au kila kitu kinaenda kwa baba?
Hamna.
Wewe una rekodi tu alafu kila kitu unamwachia baba, au si?
Eh, iko hivyo.
Video ngapi ambazo tayari ushatoa?
Video ni nne za hiyo kaswida ya albamu ya kwanza.
Video gani ambayo umeifanya na mwenyewe ukahisi kabisa hii kweli nimeikubali?
Hiyo ya Ramadhani, kaswida ya Ramadhani.
Ipi hiyo? Hebu kidogo.
Karibu mgeni wetu mtukufu Ramadhani, karibu mgeni wetu mtukufu Ramadhani, mwezi ulio na shani iloshuka Qur'ani, mwezi ulio na shani iloshuka Qur'ani.
Usimalize ladha basi. Rahma, kuna wasanii wengi waimba kaswida Tanzania, si ndio? Yupi anayekuvutia zaidi?
Alivutia zaidi Mustafa Khuddam.
Alikuvutia kwa anakuvutia kwa sura, anakuvutia kwa uimbaji au anakuvutia kwa
Yani kwa uimbaji, anaimba kwa hisia zaidi.
Kama kaswida gani ambayo unaikumbuka? Na kwa sababu mtu kama unampenda kwa kazi yake anayoifanya, lazima kuna vipande vipande hivi, lazima unavyo. Kaswida gani ambayo unaikumbuka haswa Na ilikufanya mpaka ukaanza kumpenda kutokana na kaswida hii?
Tazama mwema rafiki, mwenye dini na tabia, atayekufa kwa dhiki, atayekufa kwa dhiki, Mtume ameusia.
Imetosha. Rahma, wewe upo katika umoja wa waimba kaswida na kuna malengo mbalimbali katika umoja ule. Unahisi wewe kama mwanakaswida au miongoni mwa members wa waimba kaswida, kuna kitu chochote ambacho umefaidika?
Yeah, tumefaidika inshallah.
Wewe sio nyinyi.
Nimefaidika
Na nini?
kama hivyo matamasha, yani vitu ambavyo hata kama ulikuwa uvijui unavipata.
Kando na matamasha, kitu gani chingine ambacho umefaidika nacho?
Ujuzi kidogo nimeongeza, naghma naghma. Kuna vitu ambavyo sivijui lakini navijua kupitia huo umoja.
Kwa hiyo ina maana huwa mkikutana kuna mafunzo mnapeana au inakuwaje?
Hamna, ila ndo hivyo tukikutana kutana, unajua kila mtu jinsi alivyo. Mwingine tena unamkuta anakuwa anaimba imba tu, kwa hiyo unakuwa unamsikiliza unaibaiba kidogo. Unasema kumbe hichi mimi sijui, unakuwa unakipata.
Rahma, kitu gani ambacho katika kurekodi kazi, ima ni audio ima ni video, ambacho yani kilikukwaza uweze kukisahau na yani kilikufanya mpaka ilikuwa unataka kukata tamaa kabisa ya kufanya kazi?
Au matajiri kusumbua sumbua. Umefanya kazi, nenda huko na mara rudi leo kesho, kwa unakuwa moyo wote unavunjika.
Na producer je? Katika upande wa producer?
Producer yeye asumbui.
Hujapata usumbufu wowote?
Wala.
Nimepanga kuja kurekodi saa 1 asubuhi, producer kwamba mimi nina nafasi saa 2 usiku, vipi vitu kama?
Inatokea.
Kwako ishawahi kutokea?
Mimi hapana.
Kweli? Nani ambaye umeshuhudia ishawahi kutokea? Mbona umesema inatokea?
Mimi siwezi kuongea.
Huwezi kumtaja? Kwa hiyo unamficha kidogo.
Ndio.
Haya bana, wewe nifiche tu. Lakini mimi nitamjua, nitamtafuta kwa njia yoyote, nitampata tu. Rahma, tukiwa tunamalizia, si ndio? Umesema msanii wa ndani au mwimba kaswida wa ndani unamkubali sana Mustafa Khuddam Wajna. Msanii wa nje je, au hakuna msanii wa nje ambaye unamkubali?
Sina.
Hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo hausikilizi wewe kaswida za nje fupi yani.
Sisikilizi, ndio.
Unaishia humu humu tu mipakani. Hivi ushawahi kutoka nje ya Dar es Salaam kwenda kufanya show labda kuimba?
Sijawahi.
Kwa nini?
Bado ndo kwanza nimeanza anza.
Ukipata nafasi labda ya kupata mwaliko pengine Morogoro, Iringa, vipi?
Nitaenda inshallah.
Eh? Au mpaka baba atoe ruhusa?
Baba atatoa ruhusa, lazima tumuombe.
Kuna waimba kaswida wengine ambao pia ni wana act movie za Kiislamu. Unamfahamu mmoja kati ya hao ambao tayari washa act?
Mimi namjua tu Malkia Kipati.
Ali act nini?
Amna, namuonaga tuko na matamasha maigizo maigizo, lakini hizo movie za Kiislamu mimi sijawahi kuziangalia.
Zifuatilii kabisa. Hivi ushawahi kufikiria hata kufanya filamu ya Kiislamu, hata pengine kushirikishwa katika filamu?
Kwa kweli hapana. Sijafikiria.
Kwa nini sasa? Au moyo tu haupendi? Au unahisi hamna mafanikio?
Ah ah. Basi tu sikufikiria.
Rahma, mimi najua Rahma anataka mafanikio, si ndio? Lakini sasa kwa nini unakataa fursa kama hizo ambazo unaamini kabisa mafanikio yapo?
Sijakataa.
Kwa hiyo fursa ikitokea,
inshallah tutatenda.
Basi kheri. Tukio pia tunamalizia Rahma. Umechoka?
Sijachoka.
Basi tumalizie na hili. Sawa. Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakusikiliza, wanakuwa wanakutazama kupitia Thamarat TV?
Mimi nawaambia waendelee tu kunisikiliza na wategemee tu vitu vizuri zaidi.
Vitu vipi vizuri kwanza? Kuna kitu ambacho bado hujakiandaa au tayari umekiandaa lakini hakijatoka?
Tayari ndo tunafanya michakato kitoke.
Tupe ladha basi, tudokezee. He?
Hapana.
Au mpaka Ramadhani?
Amna, ikifikia basi.
Au ndo hamna? Unawatia moyo tu mashabiki?
Hamna moyo.
Kipo eh?
Kipo.
Lakini baba amesema kwanza kitulie.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana pia kwa ushirikiano wako mzuri. Mtazamaji wa Thamarat TV, huyo alikuwa Rahma Kigola, mmoja wa waimba kaswida, akiwa pia katika umoja wa waimba kaswida Tanzania UWAKATA, lakini pia akiwa anatambulika maarufu sana kwa kaswida yake ya Tumsifu Tuma Wetu kama tulivyomsikia hapa hivyo, na pia amewaahidi mashabiki zake kuwa kuna kazi nyingi nzuri na tamu kabisa zinakuja. Kwa hiyo tukae in touch tukiwa tunasubiria mambo mazuri kutoka kwake. Mimi sina la ziada, na kusihi tu kama bado hujasubscribe channel yetu basi subscribe kwa sasa, alafu pale pembeni tu kuna kikengele, ukibonyeza hicho kitakupatia fursa ya kuweza kupata update zote. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina, endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi mazuri.